Ambayo watu wanapita na Yesu anapita wapi? Hapo. Na veko bandu babye kutangala. Na veko bandu babye kuenja kila wakati. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta siku moja nilikuwa nikipata ufunuo. Unaona ukamanguita mwabune bikwa mzini. Ndodelo gendima. Sasa unawekwa kwa barabara. Ambia sasa wewe kazi yako imeisha. Kwa baki mzini kule gendima. Banywa mzini. Unanipata? Sasa unazuiwa kwenda kanisani. Ndio nataka nikuambie kitu uelewe. Nyumba ya Mungu ni muhimu kwenda katika nyumba ya Mungu. Ya Mungu. Nyumba ya Mungu ina faida yake. Haleluya. Hata ukiwa na shida iliyofika wapi, ukienda katika nyumba ya Mungu kuna baraka zake na kuna kifunguo chake kuliko yale maombi unaombewa kwa nyumba. Haleluya. Unajua watu bado hawajaelewa madhabahu ya Mungu inafanya kazi. Biblia inasema kwamba nyumba yangu iliyoitanishwa na jina langu. Sasa nyumba hii imeitanishwa na jina la Mungu. Waisraeli waliambiwa kama kuna njaa, na kama hiyo njaa ililetwa na dhambi na kukosea Mungu, mkikuja kwa nyumba ya Mungu muje kunyenyekea na kutubu dhambi zenu, mimi nitashuka na kunyesha nini? Mvua. Sasa challenge yako kwa wana abantu bibikirwa mikono mizini. Haleluya. Pale hakuna madhabahu ya Mungu, hata ingawa kumbikiria mkono ho. Unanipata? Ushani msana tu first aid, lakini aende kanisa. Unanipata? Madhabahu yaliyojengwa katika nyumba ya Mungu yana nguvu ya Mungu kuliko gasha malombe mzero wa mlombelo agande nyumbani. Hata mtu mwingine alishtuka sana. Oh, nasikia huko mtumishi wa mzera nini Mungu. Tabu kaja kuja. Alipokuja hapa nilimuuliza, ai. Ai. Baraka Christian Fellowship Ministry. Ai, nishi ndamanya ni nyumbani. Mzera maana nyumba ya maombi ya nyumbani. Maana akasema malombe ga nyumbani gate. Maana ukiombewa pale unafungwa akili ishiki kusendika kanisani. Maana ukienda kanisani utafunguliwa. Siko mnanielewa? Ukisoma katika Ufunuo unasema kwamba malaika wa kanisa la Sardi andika. Sasa kila kanisa lilipatiwa malaika yake. Sasa oho kwa alombelwa mbeni hakuna chochote hapo. Ingawa kugorogorwa mikono wikendi bwana abonya kazi. Mbeni wapata chumbi chako. Unanipata? Na baada ya kufika jioni tena kwa mkabia simu, halo dada, ai babe kabuka modo nashaka kwana na umkai kishwa kona kwana nao. Unanielewa?